Iwe basi, tunaendelea na somo letu la upako wa gara, lakini wiki hii tumekuwa tukiongelea kuhusu more than enough, more than enough, baraka zinazomiminika, baraka zinazomiminika, utele na utoshelevu wa baraka unaopita kiasi. Kuna baraka ambazo zinapita kiasi, yaani kama uliomba nyumba ya vyumba viwili, Mungu anakupa nyumba ya vyumba vinne. Kama uliomba bajaji, Mungu anakupa gari. Kama uliomba baskeli, Mungu anakupa pikipiki. Baraka zilizopitiliza zinapatikana wapi? Zinapatikana katika Kristo Yesu, zinapatikana kwa Yesu, zinapatikana kwa Mungu wa nyakati na majira, baraka zilizopitiliza. Na leo tunaongelea kuhusu utele una kusudi la kuwa baraka kwa wengine. Utele ama baraka zinazomiminika, kusudi lake ni kwamba mimi na wewe tuwe baraka, mimi na wewe tuwe baraka kwa ajili ya watu wengine. Kama uliomba nyumba ya vyumba viwili, Mungu alijua kabisa kuna wageni watakuja, watumishi wa Mungu watalala kwako. Kama yule mama alikuwa ametengeneza chumba kwa ajili ya watumishi wa Mungu kwenye Biblia. Mtumishi wa Mungu anapita pale, analala, anakula, anaendelea na kazi yake. Na kwa kupitia nyumba yake Mungu aliwakumbuka akawapa mtoto. Na hata mtoto alipokufa Mungu alimfufua kwa sababu alifungua nyumba yake kwa ajili ya watumishi. Na ndio maana maandiko anasema tusiache kuwakarimu wageni, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunapokea malaika pasipo kujua. Kwa hiyo hizi baraka, kusudi ya baraka zinazomiminika ni ili mimi na wewe tuwe baraka kwa ajili ya watu wengine. Siku zote napenda kusema kama baraka ulizonazo zinakutosheleza wewe, wewe bado hujabarikiwa. Baraka inapofikia mahali pa kuanza kuwahudumia wengine, hiyo tayari umeingia kwenye hatua ya mafanikio. Mungu anamwambia Ibrahimu, Mwanzo 12:2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hiyo kumbe Mungu anatubariki ili tuwe baraka. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Methali 11, Methali 11:25, Methali 11:25. Maandiko yanasema nafsi ya mtu mkarimu itawadishwa, anyeshwaye atanyweshwa mwenyewe. Umeona, nafsi ya mtu mkarimu inazidishwa kila siku. Mtu mkarimu waga apungukiwi. Mtu mkarimu waga apungukiwi. Nafsi ya mtu mkarimu inanenepa, inanenepa. Unapotoa ndipo unapoongezeka, unapozuia ndipo unapungukiwa, ndipo unapungukiwa. Kwa hiyo tujifunze kuweza kutembea katika ukarimu wa baraka ambazo Mungu ametupatia. Naye atiaye maji atatiwa maji. Unaponyeshea mimea utakula matunda. Unapowapa watu maji watakupa maji. Unapowatembelea wagonjwa watakutembelea na wewe. Kwa hiyo chochote ambacho unapanda ndicho ambacho utavuna. Kwa hiyo ili uzidi kubarikiwa na kutembea katika utele, mwambie Mungu kwamba baraka zangu si tu kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu wa karibu na watu wa mbali, maana ametuita ili tuweze kuwa baraka. Kwa hiyo mtu yoyote yule mwenye roho ya ukarimu kamwe siku moja, hata siku moja, hawezi kupungukiwa, hawezi kuishiwa. Maandiko anasema kwenye kitabu kile cha Waefeso 4:28, Waefeso 4:28, Biblia inasemaje? Waefeso 28. Biblia inasema mwimbaji huyu mwizi asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Umeona, wewe ambaye ni mwizi, chochote ambacho tunaiba tusiibe tena. Biblia inasema afadhali tufanye kazi ili tupate vya kwetu, na tukipata vya kwetu ni rahisi kuwasaidia watu wengine, ni rahisi kuwabariki watu wengine. Kwa hiyo baraka zinazomiminika ama more than enough, sio kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili ya watu walionizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea kufanya kazi. Kumbe kazi zetu pia ni kwa ajili ya watu wengine, ili sasa wamtukuze Mungu, waseme nataka Mungu wa Pastor Isaac, namtaka Mungu wa Pastor Isaac anayejua kubariki watu wengine. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo 4:34, wala hapata kuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa. Hili ni kanisa la Matendo ya Mitume. Walipoanza kanisa la kwanza, walikuwa wanakaa sehemu moja, kila mtu aliuza mali yake ili kuja kuhudumiana, ili kuja kusaidiana. Kwa hiyo kanisa la kwanza hapakuwa na maskini, hapakuwa na mtu mwenye uhitaji, hapakuwa na ubinafsi. Watu walihudumiana, watu walisaidiana, watu walibebeana mizigo. Sasa siku hizi watu wameingia mpaka makanisani kwa ajili ya kutapeli, kwa ajili ya kutapeli. Yaani watu mpaka hofu imeshakufa, wanatapeli wachungaji, wanatapeli makanisani, wanajifanya wana shida moja mbili tatu, lakini hawana shida. Na ndio maana makanisa ya leo yamekuwa ya tofauti. Uwasaidie watu ambao unaweza ukaenda ukawakuta, sio watu ambao tu wanapita huku na huku kazi yao. Yaani unajua kuna tofauti ya mtu mwenye shida na mtu aliyetumia shida yake kama sehemu ya maisha yake. Mtu aliyetumia shida yake kama sehemu ya maisha yake hatachangisha hela. Amepewa barua ya mkuu wa wilaya, anaenda anachangisha, hata kama hela imepatikana hatachangisha tena. Yaani ugonjwa wake ndio faida yake. Sasa watu kama watu waepuke. Kweli kuna watu wenye shida kabisa, na ndio maana kanisa ambalo linaomba Mungu atawaelekeza, nendeni sehemu fulani, kwa mama fulani, kwa baba fulani, kwa watoto wale wametelekezwa, wamekimbiwa, kwa yule mjane, kwa yule mgane, pelekeni msaada wenu pale. Na ukifanya hivyo utabarikiwa. Hata watu wengi tu wanafungua vituo siku hizi vya yatima kwa ajili ya biashara, na ndio maana watu wanapeleka misaada wabarikiwi, kwa sababu kuna watoto ambao wana wazazi kabisa wamewekwa pale tu kama biashara, waonekane ni yatima. Sasa ni vizuri kuombea sadaka yako, ni vizuri kujua nani unatakiwa umbariki. Kama ombaomba wengine wamefanya kuwa ni maisha yao ya kila siku, kila siku yeye ndio kazi yake. Hata ukimpa mtaji wa biashara atakula hela yote, ataendelea kuombaomba. Sasa Mungu atupe hekima ya kuwabariki watu. Tuwe kama kanisa la kwanza, tuwe kama kanisa la kwanza wenye kujua. Wakorinto wa pili 9:8, Wakorinto wa pili 9:8, maandiko anasema Mungu atatubariki sana ili tuweze kuwa na ziada ya kuwabariki na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza kutubariki na baraka za kila namna. Hebu ipokea baraka za Mungu za kila namna.